Mimi nina leseni kabisa na nimepata toka 2015 na yeye Mathayo amenikuta, na hiyo Bafex ya mara ya kwanza kabisa ilinikuta. Nimeanza kuchimba toka mwaka 2005. Nashangaa jana ndo ameenda kufukia eneo langu, na mimi nina leseni na nina dokumenti zote hadi za kijiji.
Na niseme tu, tunapokukabidhi leseni haimaanishi kwamba sasa tumekupatia rungu kwa ajili ya kwenda kupiga au kunyanyasa wananchi. Ndani ya barua yetu ambayo tunakupatia ya utambulisho, tunakupa na majukumu. Tunapokuwa tumekutambulisha, tunakupa na majukumu, na maelekezo tunayokupatia ni pamoja na kwenda kuishi na wale wananchi vizuri wa maeneo hayo, na maelekezo hayo yanalenga ni maelekezo mahususi kwa ajili ya kuimarisha urafiki kati ya wananchi na wawekezaji. Sasa inapotokea sintofahamu kama ambayo imetokea, basi tuna wenyewe tunalichukua kwa uzito wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mathayo ndiye mmiliki wa kampuni ya Ramani Investment. Kuna sakata ambalo limetokea jana, naomba niliseme. Sisi kama ofisi, sisi kama wasimamizi wa sheria, sisi kama wasimamizi wa sekta hatujafurahishwa na jambo lile. Yupo mama yangu pale, Mama Yona, ni muhanga kati ya wale ambao maduara yao yamefukiwa. Baada ya kuwa tumesikia hicho kilichotokea huko kwa Mathayo, leo asubuhi nimetuma timu ya wakaguzi kwenda kujiridhisha, kwa sababu tunaweza tukawa tunazungumza halafu jambo lisiwe kama vile ambavyo linasemwa. Timu iko kule, na nikiwa hapa wamenitumia picha kwamba eneo lililofukiwa, kwa mfano kwa Mama Yona, kulikuwa na trencha lenye urefu kama wa mita 50. Hilo trencha ndani yake kulikuwa na duara moja, na plani iliyokuwepo ni kuwa na maduara mengine manne. Kwa hiyo serikali inafanya kazi hapa. Sisi tumelipokea kama ofisi, viongozi wengine kwa upande wa utawala nao wamelipokea. Tunaenda sasa kulifanyia kazi, kujihakikishia na hiyo tuhuma ambayo tumeileta hapa mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ramani Investment wamefunga mtambo mkubwa sana pale. Ule mtambo uliofungwa pale, kwa sababu hawa wanaozungumza ni wachimbaji, wanafahamu ule mtambo unahitaji kulishwa matirio mengi kabisa, uhalisia ulivyo. Sasa katika maeneo ambayo anafanyia kazi ni dhahiri kwamba lazima kuna maeneo ambayo atayalinda kwa ajili ya kulinda, kwa ajili ya kulisha na ule mtambo wake.
Tumesikia kwa upande wale waliozungumza, afisa madini ameshatengeneza timu yake, ametuma watu wamekwenda kule. Tusubiri watu wa madini kazi wanaoendelea kuifanya, nini kilichotokea. Lakini utaratibu wa kisheria unafahamika wa nini ambacho kinapaswa kufanyika, lakini utaratibu wa namna hiyo kama alivyosema ni kwamba haukubaliki, kwa sababu pale panapokuwa na makosa kuna utaratibu wa kisheria ambao umeelekezwa wa kufanya. Lakini lazima tuzingatie kwamba kila mmoja ana haki na kila mmoja anastahili kuweza kutendewa kama vile inavyotakiwa.
Binafsi niliwauliza maswali kwamba eneo hili ni la Mama Yona, ndio mmiliki wa hapa. Nyie kibali au mamlaka kuja kufukia hapa kama Anglo Dia mmeyatoa wapi? Na huyu mama ambaye ndio mmiliki wa hapa kila mwaka anailipia ile leseni. Nilikuwa nikiwaambia hivyo, anailipia ile leseni. Automatic ile eneo ni la kwake. Hakuna mtu asiyekuwa na akili timamu akawa analipia leseni ya uchimbaji kwenye eneo kila mwaka, na analipia ofisi za madini kule, wanaingiza coordinate zake zinaonesha ni Mama Yona ndo mmiliki wa pale, akawa analipia kila mwaka, alafu achimbe eneo ambalo sio la kwake.
Wenye muji wamevamia.
Mabena Petrol Station iliyopo Chimbuye ya kwanza, barabara ya Tunduma Mbeya, inawakaribisha wateja wake wote wenye vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Tunatoa huduma masaa 24. Tunapatikana Chimbuye ya kwanza ukitoka Tunduma na Chimbuye ya pili ukitoka Mbeya. Pia tunawakaribisha kwenye vituo vyetu vilivyopo Njombe mjini, Makambako mjini, Songea mjini, Masasi, Nyamwage na Kibaha Miembe Saba. Ili kupata maelezo tupigie simu namba 0796 332 522 na 0747 630 476. Mabena Petrol Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa.
Yamaji aji na chidi benzi azaji aji chikuwa geto akombeji niji chipolopolo.